Anwani ya khutba yetu ya leo, kama ambavyo niliwaahidi Ijumaa iliyopita, na ninamshukuru mno Allah aliyeniwezesha kutimiza ahadi ile na leo kusimama tena juu ya mimbari hii kwa rehma zake na fadhila zake na ukarimu wake, na pasina yeye hatutoweza kunyanyua acha mguu hata kidole. Ijumaa iliyopita nilikwambieni tutaishi na aqida na tauhidi. Anwani ya khutba yetu inasema jinsi gani Allah atakavyowasuta waliomshirikisha siku ya Kiyama. Ijumaa mbili zilizopita tulikuwa tunaishi ndani ya uwanja wa Kiyama, na tukasogea zaidi tukaingia hadi ndani ya moto wa Jahannam kihisia, na tunamwomba Allah asituingize Jahannam kihisia na kimaanawia. Semeni amin. Na tukaona namna gani majuto, lawama, laana, shutma, namna gani viumbe watakavyosaga meno yao watakapotupiana madongo, lawama, shutma, kwamba leo usingelikuwa weye nisingelifika hapa pahali pabaya nilipofika. Nikaona akili zenu bado nizibakishe pale pale, tuendelee tena kuishi na uwanja wa Kiyama, na hata ikiwezekana tufike tena ndani ya Jahannam kihisia, kifikra na kihisia. Insha Allahu taala tutaendelea kuishi na aqida ndani ya Qur'ani tukufu, kioo cha Waislamu, kibla cha Waislamu, katiba ya Waislamu, uongozi tosha kabisa kwa Waislamu, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, kitabu ambayo ndiyo kiboko wa vitabu vyote, Qur'ani tukufu kilichoteremshwa juu ya Mtume Muhammad, kilichoteremshwa juu ya umma wa mwisho, umma wa Uislamu. Jinsi gani Allah atakavyowasuta. Qiyama ni uwanja wa kusutwa, watu watasutana wao kwa wao. Kuna wengine watasutwa na kubezwa na malaika, kuna wengine watasutwa na waumini wenyewe watawasuta, hali ya kuwa waumini wamo ndani ya janna, wameegemea, wanakula kuku kwa mrija na wamefunguliwa mlango, wanaona live wenzao wanavyoungua, watawatambia, watawauliza, watachat. Naam, peponi watachat na watu wa motoni, watazungumza nao live, watarudishiana maneno, hawa wakiwa kushoto wanaonja adhabu na hawa wakiwa kulia wanaonja neema na raha za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia wako ambao watasutwa na yule mwenyewe bingwa wa mabingwa aliyenyanyua nguzo saba pasina nguzo, Allah jalla fi ula, al-Malik, mfalme wa haki, mfalme wa kweli. Dhalika bi anna Allaha huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Allah ndiyo Mola wa haki, na vile vyote wanavyoviomba na kuviabudia kinyume chake ndivyo vya batil kabisa. Ndugu zangu, khutba yangu hii namwomba Allah aendelee kuniwezesha, namwomba Allah nipambe kwa utajiri wa hali ya juu wa afya na siha njema. Namwomba Allah nipe umri mrefu wenye kheri na baraka ndani yake, ili nami niweze kuchangia chochote katika da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nitaigawanya Ijumaa mbili. Ijumaa ya leo msuto tutauweka pembeni. Kwanza nataka nikufahamishe ubaya wa kuabudia kinyume cha Allah. Qur'ani inasemaje namna watu walivyopotoka, walivyopotea, tulivyokuwa kila mmoja wetu amejitengenezea Mungu wake, wengine kwa kujua, wengine bahati mbaya kwa kutokujua. Sasa nitakupa picha hii Alafu Ijumaa ijayo nitakueleza aya zilizo wazi kabisa live bila ya chenga. Mola atawabeza, Mola atawasuta, Mola sijui nitumie ibara gani mkaweza kunielewa, lakini yatosha lugha ya kusutwa. Kusutwa ni jambo baya sana, tena mbele ya watu wote, tena mbele ya Qiyama. Ndugu zangu Waislamu, ikhwata alislami wal iman, laqad kathurat alibadat albatila, hakika ibada za batil zimekithiri katika ulimwengu huu wa sasa. Wa kathura alladhina ya'buduna min duni llah, na wamekithiri mno wanaoabudia kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa asbaha kullun minna ay alibad lahu ilahun ghayru llahi ya'buduhu. Leo tumekuwa sisi waja, kila mmoja wetu ana Mungu wake anayemwabudia kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Waweza kushangaa ni nani anayeabudia, ni nani ambaye, ni akina nani ambao kila mmoja na Mungu wake anayemwabudia. Nitakupa mifano. Saadribu laka mathal wa amthal wa bilmithali yattadhihu almaqal, na mifano siku zote hufafanua maneno. Nataka nikuthibitishie leo ya kuwa umma bado tumo ndani ya janga, tena kiza kinene kizito cha shirki, hatujitambui isipokuwa wachache ambao Allah ameamua kuwarehemu. Leo kila mmoja wetu ana Mungu wake, illa man rahima Allah. Fahunaka man ya'budu shamsa, kuna watu wanaoabudia jua. Wa hunaka man ya'budu alqamara, na kuna watu wanaabudia mwezi. Wa hunaka man ya'budu albashar, na kuna watu wanaabudia watu wenzao. Wa hunaka man ya'budu alhajar, na kuna watu wanaabudia mawe, masanamu, makaburi, mizimu, mabanda, mbuyu, kichaka. Vyote hivi ni miungu inayoabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, na ni miungu ya batil isiyokuwa na ya haki hata kidogo. Lakini pia kuna watu wanaabudia vyama vyao, kuna watu wanaabudia timu zao za mpira, kuna watu wanaabudia wapenzi wao. Allah anasema katika Qur'ani, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Na miongoni mwa watu wapo ambao wanaabudia kinyume cha Allah, wanaomshirikisha Allah, wakajifanyia waungu wa ziada kinyume cha Allah. Kwa yapi? Wanawasujudia? La. Wanawarukuia? La. Wakiswali wanawataja? Pengine la. Yuhibbunahum kahubbillah, kwa kile kitendo cha kuwapenda kama vile sawa na mapenzi ya Allah, huko ni kumshirikisha Allah jalla fi ula. Unataka kuniambia hakuna Muislamu zama hizi anaipenda chama chake cha siasa kuliko dini yake? Jawabu wapo. Jawabu kama wapo, hawa ni washirikina. Unataka kuniambia hakuna Waislamu zama hizi wanaoabudia timu zao za mpira wanaipenda kuliko hata timu ya Mtume Muhammad, kuliko Qur'ani na Sunna, kuliko msikiti, kuliko sala tano? Yuko tayari kukusanya sala mbili kana kwamba msafiri ili awai kiti cha kwanza uwanja wa Taifa. Huko ni shirki, ni kuabudia na ibada kinyume cha Allah, ni shirki miongoni mwa shirki. Ndio maana nikakwambia hakika mifano nitakayokupa ni mifano iliyo hai inayoonyesha wazi kabisa kuna watu wanaabudia kinyume cha Allah jalla fi ula. Ndugu zangu Waislamu, waja siku ya Kiyama watasutwa.
Na Allah subhanahu wa ta'ala, nitakupeni aya moja tu, na aya hii naitegemea kuirejea tena insha Allah Ijumaa ijayo, lakini wacha niifanye kuwa ni ufunguzi katika aya ya kwanza itakayofungua khutba yangu, 94 Suratu Al-An'am. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wataraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum wama nara ma'akum shufa'aakum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun. Allah ana tangazo lake kaburini linamsubiri kila kiumbe. Takapoingizwa kaburini, umehama steji katika steji za maisha yako, ukaenda katika steji ya alamul maqabir, ulimwengu wa kimakaburi, utakutana na aya ya Allah inayosema, ama hakika leo mmerejea kwetu mkiwa wapweke kama tulivyokuumbeni wapweke. Kila mmoja alitoka tumboni peke yake, tena akiwa uchi wa nyama. Allah anamwambia, kama nilivyokuumba nikakupeleka duniani katika picha hii ya kuwa uchi wa nyama, leo tena unarejeshwa kwangu, warejea kwangu katika hali ya kutokuwa na nguo hata moja, kama nilivyokuumbeni mara ya kwanza. Kama khalaqnakum awwala marra wataraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum, na vyote mlivyo navyo, wake, watoto, majumba, viwanja, magari, maofisi, hata nguo, hata pete, hata simu, vyote umeviacha nyuma yako duniani. Wama nara ma'akum shufa'aukum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka, hatuwaoni tena washirika wenu ambao duniani mlikuwa mkidai ni washirika wenu, mpaka ikapelekea pengine mkamshirikisha Mola wenu kwa kuwaabudia, kuwanyenyekea, kuwasujudia, kuwapigia magoti, kuwatii kama taa ya Allah au hata zaidi ya taa ya Allah. Laqad taqatta'a bainakum, mawasiliano baina yenu yashakatika, umewaacha wewe umekuja kwangu, na ndivyo atakavyokuja mmoja mmoja kwangu. Wadhalla ankum ma kuntum tazumun, na yamepotea yale yote madai yenu mliokuwa mkiyadai. Ndugu zangu, siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atawaita malaika walioabudiwa. Kuna viumbe wanaabudia malaika, kuna katika sisi tunaoabudia manabii na mitume. Kuna watu wanamwabudia Isa ibnu Maryam, na Isa atasimamishwa katika mahakama kuu ya kimataifa ya akhera na duniani, mahakama ya daraja ya kwanza, mahakama iliyonyoka, almahkama alilahiyya aladila. Aina mawqi'uha? Iko wapi? The Hague? La. Iko wapi Washington? La. Iko wapi Dar es Salaam? La. Iko mbingu ya saba. Alaysa Allahu biahkamil hakimin? Allah atawauliza mpaka malaika walioabudiwa. Allah atamwita Nabii Isa kwa lugha ya Dar es Salaam, atamweka kiti moto na kumuuliza kwa nini uliabudiwa. Yote haya biidhnillah, kwa rehema zake na fadhila zake utayapata leo kupitia katika mimbari ya vetenari. Kazi yako naomba iwe moja, nukuu aya zote, alafu nenda mwenyewe kazifanyie research za kutosha. Ndugu yangu, twende katika suratu As-Saba 40 hadi 42 aya nambari wa yauma yahshuruhum jamia thumma yaqulu lilmalaika ahaulai iyyakum kanu ya'budun. Wa yauma yahshuruhum jamia, na wakumbushe ewe Muhammad siku ambayo Allah atawafufua wote, wanadamu na majini Na viumbe wote watakapofufuliwa. Kisha Allah atawauliza live malaika mbele ya watu, thumma yaqulu, kisha atawaambia malaika, lilmalaikati ahaulai iyakum kanu ya'budun, hawa fulani na fulani, kikundi fulani ndio walikuwa wakiwaabudia duniani. Malaika wanahojiwa. Allah anauliza maswali anayoyajua ukweli wake, lakini kuuliza kwake hii ni darsa tosha. Kwa nini anauliza vitu anavyovijua siku ya Kiyama? Ni mandhari nzito sana, wala si jambo dogo hata kidogo. Malaika wataulizwa, hawa ndio walikuwa wakiwaabudia duniani? Malaika watajibu, watasemaje? Qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim, umetakasika ewe Mola wetu, wewe ndiyo Mola wetu, Bwana wetu, kinyume cha hawa. Bal kanu ya'buduna aljinna aktharuhum bihim mu'minun, hawa walikuwa wakiwaabudia majini. Malaika wanajivua kwa lugha ya sasa, atasema aku, sio sisi. Hawa walikuwa wakiabudia majini, hawa wanadamu walikuwa wakiwaaminia na kuwaamini majini. Katika sisi kuna watu wanaamini majini vibaya sana. Katika sisi kuna watu wanaoabudia majini na kuwaamini majini kabisa. Malaika atasema ya Rabbi, waulize majini ndio waliokuwa wakiabudiwa na wameridhia ibada zile. Sisi hatukuwa tayari, sisi hatukuagiza, sisi na wao tuko mbali mbali kabisa. Na ndio maana Allah anasema wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wannabiyina arbaban min dunihi ayamurukum bilkufri ba'da idh antum muslimun. Allah, hebu tega sikio lako, tazama uzito wa Qur'ani tukufu. Wala ya'murakum, wala Allah hajakuamrisheni an tattakhidhu almalaikata wannabiyina arbaban min dunih, hajakuamrisheni kuwafanya malaika na manabii waungu kinyume chake. Hakuna kumwabudia malaika, hakuna kumwabudia nabii wala mtume, la malakun muqarrab wala nabiyun mursal. Ayamurukum bilkufri ba'da idh antum muslimun, vipi Allah akuamrisheni kumkufuru na kupotea wakati nyie tayari mshakuwa Waislamu? Falyawma la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala darra. Allah atawaambia nyie mlioabudiana majini na wanadamu, leo hakuna anayemiliki baadhi yenu kwa baadhi manufaa wala madhara. Wanaqulu lilladhina dhalamu dhuqu adhaba annari allati kuntum biha tukadhibun, na tutawaambia wale waliodhulumu nafsi zao kwa kuabudia kinyume cha Mola wao, onjeni adhabu ambayo mlikuwa mkikadhibisha hapo duniani. Ndugu yangu Muislam, chukua tena Al-Maida 116 hadi 114, twende tukaangalie Nabii Isa atakavyobanwa, atakavyowekwa kiti moto, atakavyohojiwa, atakavyopelelezwa, atakavyoulizwa na Mola wake. Allah anasema wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryama a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llah. Kumbukeni Allah atakapomuuliza Isa mwana wa Maryam, atakapomwambia ewe Isa, hivi weye ndiye uliowaambia watu wakufanye wewe na mama yako waungu wawili kinyume cha Allah? Swali hilo zito kabisa. Swali limempiga Isa katikati ya utosi wake. Lakini Isa ni nabii mtukufu, lakini Isa ni mtume mtakatifu, lakini Isa ni kiumbe wa Allah, mja aliyekuwa akimpokesha Allah, hakuridhia na haiko radhi haya yote wanaofanyiwa na wapuuzi waliopo hapa duniani.
Isa tajibu waziwazi kabisa kwa kinywa kipana, atasema qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, umetakasika we Mola wangu, sipaswi mimi kuambia isipokuwa yale ambayo ni ya haki tu. In kuntu qultuhu faqad alimta, ikiwa niliwaamrisha waniabudie, mimi ndio Mwokozi, mimi ndio Mungu mkuu, mama yangu ndio mama wa Mungu, sisi mimi ndio kila kitu, nguvu zangu zinapita nguvu zote, jina langu linapita majina yote. Sikusema na ningelisema, wewe ulishalijua siku nyingi ya Rabb. Ta'lamu ma fi nafsi, kwani wewe unajua sana yaliyomo ndani ya nafsi yangu. Wala a'lamu ma fi nafsika, mie sijui yaliyomo ndani ya nafsi yako ya Rabb, wewe unajua kila kitu. Innaka anta allamul ghuyub, wewe ndio bingwa na mjuzi wa ghaibu. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi, sikuambia isipokuwa yale ulioniamrisha. Ni yapi? Ani'budu llaha rabbi wa rabbakum, niliwaambia muabudini Mola wenu na Mola wangu mie, sote tumwabudie Allah. Lakini wao walikukataa kunifanya mie ndio Mungu wakati mimi ni kiumbe wako. Kisha Isa akasema wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, na wakati nilipokuwa nao nilikuwa ni mwenye kuwashuhudia kipindi nilipokuwa hai duniani. Akhbari hizi ni akhera. Falamma tawaffaitani, uliponifisha dunia ikaisha, kunta anta raqiba alaihim, wewe sasa ndio ulibaki kuwa mlinzi wao, na yote yaliyotokea yametokea baada ya mimi kuondoka, siyajui, sikuyaridhia, siwezi kuyaridhia ya Rabbi. Wa anta ala kulli shay'in shahid. Ndugu zangu Waislam, katika Suratu Nahli 36 aya nambari, Allah anasema mitume wote amewatuma kuja kuwaagiza watu, kuamrisha watu, kuwakumbusha watu wasimwabudie isipokuwa Allah jalla fi ula. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, hakika kila umma tuliwatumia, tuliwaagizia mjumbe, mtume. Lengo ni nini? Ani'budu llaha, wamwabudu Allah, wajtanibu taghut, najiepusheni na taghut. Taghut, wanawachuoni wa tauhid wako waliosema ni shaitan, Iblisi mwenyewe. Wako waliosema ni kullu ma yu'badu min duni llah wa huwa radhin bidhalik, ni kila kinachoabudiwa kinyume cha Allah hali ya kuwa yeye ameridhia. Tazama, kipengele cha yeye kuridhia lazima iwepo, kwa sababu taarifu ya taghut ingelikuwa ni kila kilichoabudiwa kinyume cha Allah, manake hata manabii waliyadhu billah wangeingia kwenye jina hilo, ambapo haiwezekani manabii kuwa kitu kama hicho. Sharti aabudiwe naye aridhie. Firaun ni taghut, aliabudiwa akatangaza uongo na akaridhia. Isa, hasha lillah, nabii aliyetakasika katika manabii watano wakubwa kabisa wakongwe, min ulil azmi alkhamsa, hawezi kuwa taghut, hakuridhia ibada zile. Wala Muhammad sallallahu alayhi wasallam haridhii baadhi za sifa anazopewa ambazo si zake, ni za Mola wake. Ndugu yangu Muislam, Nabii Ibrahim alayhi salam anawakumbusha watu wake nani anastahiki kuabudiwa. 16 17 Suratu Al-Ankabut aya nambari 16 hadi 17. Wa Ibrahima idh qala liqaumihi i'budu Allaha wattaquhu dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun innama ta'buduna min duni Allahi awthanan wa takhluquna ifka innal ladhina ta'buduna min duni Allahi la yamlikuna lakum rizqa fabtaghu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Kumbukeni Ibrahim alipowaambia watu wake, mwabudini Allah peke yake na mcheni Allah peke yake, kufanya hivyo ni kheri kwenu lau mngelijua. Akawaambia, haya mnayoyaabudia, miti, masanamu, jua na mwezi na viumbe vingine, hivi vyote ni masanamu tu mnavyoviabudia, waungu wasio haki kabisa, wa uongo kabisa. Hakika yale mnayoyaabudia kinyume cha Allah hayamiliki kwenu riziki.
Tafuteni riziki kwa Allah, mwabudini Allah, mshukuruni Allah, na kumbukeni mtarejeshwa kwake Allah jalla fi ula. Katika Sura An-Nahl aya 73 anasema tena Allah, wayabuduna min dunillah, na cha ajabu na cha kusikitisha, wanadamu na majini wanaabudia kinyume cha Allah, ma la yamliku lahum rizqan minas samawati wal ardi shay'a, wanaabudia vile ambavyo havimiliki kwao riziki ardhini wala mbinguni, wala yastati'un, wala hawana uwezo wa kuwapa chochote. Jiulize ndugu yangu, huyo unayemwabudia kinyume cha Mola wako, wallahi naapa nikiwa ndani ya mimbari ya Ijumaa ndani ya mwaka huu, sikumbuki mwezi wala tarehe, nilipigiwa simu na baadhi ya Waislamu, siwajui wanaishi wapi. Simu yao ilinisikitisha sana, mengi nilijiuliza. Niliambiwa tumefiwa na baba yetu, nikawaambia Allah mrehemu, ameacha mali, nguo, kitanda, vitu vingine. Kwa mujibu wa mila yetu, rafiki yake mtani wake baada ya 40 ndiyo aitishe kikao na ndiye agawanye ile mali kwa mkono wake. Mirathi tupewe na yule ambaye ni rafiki na mtani wake. Inaswihi. Wameweka loudspeaker. Nikamwambia mirathi anayetakiwa kugawa ni Allah na mtume wake kupitia kwa wanawachuoni wajuzi. Huyo mtani, huyo rafiki na baba yenu ana elimu ya dini, anaweza kujua mwanamke anapewa ngapi, mwanaume ngapi, kitu fulani ni cha nani na kitu fulani cha nani. Akanambia hapana. Atagawa kwa mujibu gani? Kwa mujibu wa mila. Nikamwambia haitakiwi kumshirikisha katika masala kama yale mtu asiyekuwa mtu wa dini na asiyekuwa na ujuzi wa Qur'ani na Sunna. Akasema shekhe, tutakwambia wazi kabisa, tusipofanya hivyo tukagawana wenyewe kienyeji, tukapewa na mtu mwingine ambaye siye, hatukufuata mila na desturi, maisha yetu yako hatarini, familia nzima tutapatwa na matatizo makubwa sana. Nani atakayewasumbua? Sikuelewa mimi. Anamba mizimu wa ukoo na familia, tumekwenda kinyume na mila na desturi. Unatushauri nini? Kaka mkubwa ndo anang'ang'ania, anaogopa. Anaogopa miungu isiyokuwa Allah, anaogopa nguvu za giza, anaogopa mashetani na majini. Ilikuwa ni kazi kubwa sana kumwelimisha. Aya zote za Qur'ani zilitoka, ndugu zake wote wananiunga mkono mimi, yeye ana hofu. Mwisho kaniambia basi tupe kisomo chochote, sura gani tusome ya kinga, mimi na hakika tutapata madhara tu. Nikamuuliza shati nyekundu achukue fulani, suruali achukue fulani, kanzu iwe fulani, bakora ya mzee iwe fulani. Asipoigawa mtani na rafiki wa baba mnapata madhara. Akasema naam, tuna experience na hayo na tunaona vijijini watu wanapopata tabu. Duh. Akasema subhanallah, msafara ni mrefu mno. Hatuwezi Waislamu kunyanyuka, bendera ya Uislamu haiwezi kupanda. Msijidanganye kabisa nyie vijana, hasa mliojaa hamasa, mashaallah, hamasa yenye nia njema. Ikiwa design ya umma wafuasi tulionao ndo kama hawa ambao hawana tauhidi wala aqida hata kidogo. Utawala wa Uislamu wa Kiislamu, bendera ya Uislamu, utawala wa Kiislamu, sheria za Kiislamu haziwezi kusimama duniani ikiwa hatukusimamisha tauhidi na aqida katika nafsi zetu na familia zetu. Habari ndio hiyo, na haya ndio aliyomfanya Mtume Muhammad kufanikiwa. Soma Suratu An-Nur. Ahadi ya Allah aliyoahidi, waada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Allah anapoahidi kwamba atarejesha utawala wa Uislamu, khilafa itasimama, hakusema hivi hivi tu kwa jazba tu, kwa kutukana watu tu, fulani munafiki, fulani kafiri, fulani muoga. Hakusema. Allah akatoa angalizo na shirki, akasema mkisimamisha haya nitawasimamishia utawala wa Kiislamu. Ni yapi? Ni sharti gani ambayo sisi tukua tukiamua kuisimamisha Allah atatusimamishia bendera, Qur'ani na Sunna kama tunavyotegemea. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu yangu Muislamu, ninarudi tena kwa mara ya pili kwako kukuhusia tena kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Namwomba Allah kwa utukufu wake na rahma zake na ukarimu wake, sote atupambe kwa tauhidi iliyotakasika, kwa aqida iliyosahihika, atupambe kwa ikhlasi za hali ya juu, na atupambe kwa siha na afya njema. Angalizo Allah, bahati mbaya vijana wetu wengi wanaposoma hizi aya wanaishia tu wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, bas. Lakini Allah alimalizia, Allah aliweka sharti, kasemaje? Ya'budunani la yushrikuna bi shay'a, waniabudu mie na wasinishirikishe na kitu chochote. Ukitaka Uislamu ufanikiwe, ukitaka Waislamu wafanikiwe, atasfia awala, tujisafishe sisi kwanza, familia zetu, itikadi zetu, aqida zetu. Ikiwa tuna watu tunawategemea waje kuwa wafuasi na timu ya Mtume Muhammad, timu yenyewe ni mbovu kiasi hichi. Huyu anaaminia ndege bundi, huyu anaamini njiwa, huyu anaamini kunguru, huyu akimwona mnyama kaka kuona, basi kaka kuona kaja kuna mvua, kaka kuona kafanywa kwa Mungu. Hatuwezi fanikiwa ndugu zangu, tutajidanganya ndugu zangu. Ikiwa tuna watu wanaamini kaka kuona, dada kuona, shangazi kuona, tutaishia hivyo, tutapigwa kila siku. Naam. Tamani Uislamu usimame, unatamani Qur'ani ndio iwe mahakama yetu, sunna ndio iwe kibla chetu. Tujisafishe sisi kwanza, tujitakase sisi kwanza, tusimamishe aqida na tauhid, alafu angalieni aliye mbinguni atakavyokunyanyueni hapa duniani na akhera. Ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani tukufu. Nimalizie kile kisa, nadhani mnahamu nacho sana. Baada kuona amekubali mawaidha yangu, ana wasiwasi wa kibinadamu na mtu hajui dini, ya maanake ujinga ni kitu kibaya sana. Nikawaambia someni Qur'an, sura zozote someni kwa nia ya kinga. Qur'an ni kinga. Wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Ni aya inayothibitisha Qur'ani ni kinga tosha, ni aya inayopatikana katika suratu Al-Isra. Akaniambia Sheikh, nipe aya sura maalumu. Nikaona na kazi kubwa hapa. Nikaambia someni suratu Al-Mulk, ina aya 30, na Mtume anasema hiya al-kafia al-munajjia ash-shafia, ni sura ambayo inatosha, ni sura ambayo inaokoa, ni sura ambayo ina kila kitu na itamwokoa mtu na adhabu ya kaburi ikiwa ataisoma mara kwa mara na kila siku. Suratul Mulk, tabarakalladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Inabidi sasa nimpe kitu hivi hivi, atakuwa hajaridhika. Karidhika, tutafanya kisomo kwanza, afu tutaitashea jagawe zile mali za mzee. Nikamwambia mpigeni chini huyu mzee, mnamuhisi ni mtu wa mila, achanani nayo, wekeni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala imani zenu na akida zenu. Ndugu zangu Waislamu, Allah katika suratul Hajj 73 anasema ya ayuhan nasu duriba mathalun fastami'u lah, enyi watu imepigwa mfano kwenu, isikilizeni. Innal ladhina tad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'ufa at-talibu wal matlub. Dhaufa at-talib wal matlub. Allah, enyi watu mnaambiwa hivi, mfano mnaopigiwa, Allah anakuambieni hivi mnavyoviabudia kinyume cha Mola wenu havina uwezo. Lan harfu nafyi wanasbi Walistiqrar ni herufi ya kukataa, kamwe haiwezekani milele. Hawana uwezo wa hata kuumba dhubaban, kanzi kamoja tu, walau ijtamau lah, wakusanyike majini na wanadamu wote, aje makata, aje makatani, aje subiani, aje maimuna, aje rohani, aje rihani, aje upepo, aje nani, aje nani, wakusanyike wamumbe nzi tu, nzi hawana uwezo. Allah anasema. Sasa ya nini kujisumbua kuabudia kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala? An-Nahl 20:22, tunaendelea kuishi na ulimwengu wa Qur'ani tukufu. 20:22 An-Nahl, walladhina yad'una min duni llahi la yakhluquna shay'a, na wale ambao wanaabudia kinyume cha Allah viungu vyao, hiyo viungu vidogo vidogo vinavyoabudiwa, hawana uwezo wa kuumba chochote. Wahum yukhlaqun, wao ndio walioumbwa. Allah anasema amwatun ghairu ahya, wao ndio maiti wasiokuwa hai. Wama yashuruna ayyana yub'athun, hawajui hata lini kama watafufuliwa. Acha kuabudia kinyume cha Mola wako. Sikiliza Allah anavyotangaza uungu wake, anavyotangaza ubingwa wake, upweke wake. 21, 23 Al-Anbiya, amittakhadhu alihatan min al-ardi, au wanajifanyia waungu katika ardhi. Hum yunshirun law kana fihima alihatun illa Allahu lafasadata. Allah, law kana fihima alihatun illa Allahu lafasadata, lau ulimwengu ungelikuwa una waungu wengi asiyekuwa Allah, ulimwengu ungeliharibika. Fasubhanallahi rabbil arshi amma yasifun, ametakasika Allah mlezi wa arshi juu ya sifa mbaya nyingi wanazompa. Tazama moja ya sifa zake ni Al-Anbiya 21, 23 aya nambari. Allah anasema la yusalu amma yafalu wa hum yusalun, haulizwi na hakuna mwenye uwezo wa kumuuliza juu ya vyote anavyovifanya, bali wao ndio wenye kuulizwa. Ndugu zangu, Al-Isra 42-44, Quran nasema law kana ma'ahu alihatun kama yaqulun idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila, lau wangelikuwa wana waungu wengine kama wanavyodai, kama wanavyosema, maana watu wanadai kwamba kila mmoja na Mungu wake. Lau kama miungu ingelikuwa ni mingi kama wanavyosema, basi wangelipata njia ya kumfikia yule aliyekuwa juu ya arshi subhanahu wa ta'ala, amma yaquluna uluwan kabira. Ametakasika Allah utakaso wa hali ya juu juu ya yale wanayoyasema. Tusabbihu lahu samawatu sab'u, vinamtukuza mbingu saba, wal ardu, na ardhi saba, wa man fihinna, na vyote vilivyomo ndani yake, wa in min shay'in, na hakuna chochote kile, illa yusabbihu bihamdihi, isipokuwa vinamtukuza Allah, walakin la tafqahuna tasbihahum, nyinyi ndio wajinga, nyinyi ndio msiojua namna wanavyomtukuza Allah. Innahu kana haliman ghafura. Katika suratu Almu'minun aya 91, sikiliza aya hii inavyotikisa. Mattakhadha Allahu min walad, Allah hajajifanyia mtoto, hana mtoto Allah, hawezi kuwa na mtoto Allah, hana baba wala mama Allah, yeye ndio kila kitu Allah, hafanani na kitu chochote Allah. Anasema wama kana ma'ahu min ilah, wala hana Mungu mwingine anayesaidiana naye, peke yake tu. Idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq wala ala ba'dhum ala ba'd, Ingelikuwa kuna waungu wengine pamoja na Mola wetu wa haki, kila mungu angechukua sehemu yake, dunia ingelikuwa vurugu. Mola wa haki anataka kunyesha mvua Temeke Vetenari, yule mungu wa sanamu naye anasema hapana, ni zamu ya Kariakoo. Vurugu ingelikuwa, lakini kwa sababu yuko peke yake subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, na ndio maana anafanya vile anavyovitaka. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nihitimishe khutba yangu hii, japokuwa hii khutba ya leo nimeacha sehemu kubwa sana, lakini nitamalizia Ijumaa ijayo pamoja na kuingia rasmi katika aya mbalimbali zitakazowasuta waliomshirikisha Allah jalla fi ula siku ya Qiyama. Lakini nihitimishe khutba yangu hii kwa kusema haya machache. Qulu liman yad'u siwa arrahmani mutakhashi'an fi dhillati al-ubdani ya da'iyan ghayra al-ilahi ala ta'id inna ad-du'a ibadatu ar-rahmani أنسيت أنك عبده وفقيره ودعاؤه قد جاء في القرآن. الله أقرب من دعوت لكربة وهو المجيب بلا توسط ثاني. هل جاء دعوة غيره في سنة أم أنت فيه تابع الشيطان؟ إن كنت فيما تدعيه على هدى فلتأتنا بسواطع البرهان. والله ما دعت الصحابة غيره يتقربون به كذي الأوثان، لكن هذا الفعل كان لديهم شركا وفروا منه للإيمان. ليس التوسل والتقرب بالهوى بل بالتقى والبر والإحسان. هذا كتاب الله يفصل بيننا، هل جاء فيه توسلوا بفلان؟ إن التوسل في الكتاب لواضح وإذا فطنت فإنه نوعان. Ni maneno mazito ambayo anaweza kuelewa yule aliyejaliwa kuelewa lugha ya Kiarabu. Ndugu zangu Waislamu, nihitimishe khutba yangu kwa hadithi mbili za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laqad jaa fi sahihaini min hadithi Abi Dharr, imekuja hadithi sahihi katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, hadithi ya Abu Dharr anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lahu dhata yawm atadri aina tadhhabu hadhihi ash-shams? Abu Dharr, unajua ya kuwa jua inapozama inaingia giza la magharibi, linakwenda wapi? Na elimu hii hakuna duniani yoyote mjanja afikie kuwa na alipofikia mwenye uwezo wa kutuambia jua likizama linakwenda kupumzika wapi, linakwenda kukaa wapi, gari likirudi nyumbani na parking yake, kila kitu kina eneo lake, ndege ikirudi na tundu lake, kunguru pia anapanda juu ya miti usiku, popo naye ana maeneo yake. Mimi na wewe tuna majumba yetu tunarudi, hata kuku haongozwi, anajua jinsi ya kurudi katika banda lake. Jua na mwezi vikimaliza kazi yao vinakwenda wapi? Ewe Abu Dharr, unalijua hilo? Na mimi namchallenge kila anaidai msomi duniani, hasa asiyekuwa Muislamu, pamoja na uprofesa, maana kuna lugha siku hizi profesa, dakta, anaitwa dakta, anashindwa kujitibu yeye mwenyewe, ana magonjwa kibao ya ushirikina, anaabudia mpaka sanamu. Huyo dokta huyo ana vyeti mpaka ukiingia sitting room yake vyeti kibao, lakini haondoki asubuhi mpaka apige magoti sanamu. Sasa huyo dokta gani rafiki yangu? Wewe mwenyewe unatakiwa upeleke Muhimbili ukatibiwe. Unaabudia jiwe kabisa, umesoma unajua hii jiwe kabisa. Huu mtihani shekhi, mtihani mkubwa sana. Tena mwingine anambeba mpaka Mungu wake anakuwa naye, akipita sehemu kaokoka anambusu. Hamuoni? Hamna macho wenyewe Waislamu? Mpaka unajiuliza, huyu jamaa bwana, Appearance yake anavyoonekana, mwenye shakhsia na heshima na akili, anaweza kutawala, anaweza kufanya chochote, anaweza kuongoza. Vipi anashindwa kujua Mola wa haki ni nani? Anaabudia vitu vya kipuuzi. Huu mtihani mimi namchallenge kila ambaye si Muislamu. Waislamu kwa sababu ni wanafunzi wa Mtume Muhammad, mwalimu wao alikwisha wapa long time majibu haya, jua inakwenda wapi, mwezi inakwenda wapi. Mimi namchallenge watuambie hao wanaotuambia mwezi kuna mtu kaufikia anaitwa sijui Armstrong, ana wrong strong stang, atuambie sawa, mwezi ukiondoka unaenda wapi? Mwezi sasa hivi haupo, uko wapi? Huu sasa hivi mchana, uko wapi? Baada ya masaa tu mwezi, jua linaondoka, linarudi mwezi. Mwezi ulikuwa wapi ukarudi? Jua nalo linakwenda wapi? Haya ni majibu ambayo tunahitaji watupe watu ambao si Waislamu. Wakishindwa tutawakaribisha katika Uislamu na kuwasaidia jua na mwezi vinakuwa wapi. Ndugu zangu Waislamu, ndugu yangu Muislamu, mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu al-Bukhari anasema, yajma'u Allahu an-nasa yawma al-qiyama fayaqulu man kana ya'budu shay'an falyatba'uhu فيتبع من كان يعبد الشمس الشمس، ويعبد من كان يعبد القمر القمر، ويعبد من كان يعبد الطواغيت الطواغيت، وتبقى هذه الأمة فيها منافقوها. Allah atatangaza jamani, siku ya Qiyama. Allah atatangaza, atasema kila aliyeabudia kinyume cha Mola, kinyume changu, amfate yule aliyemwabudia. Jopo kubwa la watu litatoka, wanakwenda jua ilipo, maanake jua pia italetwa, wanamfuata Mungu wao jua. Jua haitaki kuabudiwa. Na watakwenda wengine jopo kubwa kuifata mwezi. Watakwenda jamaa wale wanaoabudu ng'ombe, watamfuata ng'ombe wao. Watakwenda wale waliomwabudia Isa ibn Maryam, watamfuata, japo Isa hataki hilo. Kila mmoja atamfuata yule ambaye alikuwa akimwabudia. Wapenzi wa mpira watafata. Sasa sijui watamfuata Messi peke yake, watamfuata na nani sijui klabu gani, maana klabu ziko nyingi siku hizi, kuna shetani wekundu, weupe, wa kijani, watajigawanya kuwafuata waungu wao wote. Watu wa siasa watawafuata wale walioabudia. Kila mmoja atamfuata yule aliyomwabudia. Mtume anasema watawafuata walioabudia taghut, watawafuata mataghut. Anasema itabaki umma iliyotakasika, umma ya aqida na tauhid, itabaki peke yake ikiwa inasubiri Mola wao wa haki waonyeshwe ili wamfate, ambaye si mwingine ni bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Na watabaki na wanafiki wakiwa wanaelea, hawajulikani Mungu wao nani, la ilaha ulai wala ilaha ulai. Chonde chonde ndugu yangu, siku ni nzito sana. Kila aliabudia ataambiwa abudia kibanda chako, kabudie mbuyu wakaufate mbuyu. Aliabudia pesa kafate pesa zako. Aliabudia mke kafate mke. Aliabudia wanawake kafate wanawake. Aliabudia mpira fata mpira wako. Aliabudia siasa fata siasa zako. Aliabudia shetani mfate shetani wako. Aliabudia kila mmoja atafute Mungu wake, na hakuna kupinga, watu watakwenda kwa uungu wao. Makundi kibao yatatokea. Ndugu yangu Muislamu, jua na mwezi vikishapotea wapi vinakwenda? Vinakwenda kufanya nini? Jawabu hili sahihi kabisa ambalo haliwezi kupatikana isipokuwa katika university ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili tupate jibu sahihi. Wakati wasio Waislamu wanatutafutia jibu hilo, tunawapa wiki moja, lakini insha Allah tutayajibu kupitia katika kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Ijumaa ijayo. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina ruddana ila al-islam as-sahih raddan jamila ruddana ila كتابك وسنة نبيك ردا جميلا، ردنا إلى العقيدة الصحيحة السليمة ردا جميلا، ردنا إلى التوحيد الخالص ردا جميلا. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير.